Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na leo bwana nataka tuzungumzie issue ambayo imetrend kweli kweli huko mitandaoni, na hili bwana ni suala zima la huyu jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Sallam SK. Ni kwamba Sallam SK bwana ametrend kweli kweli, yani huko mitandaoni Sallam ametrend kutokana na interview ambayo ameifanya recently hivi karibuni tu. Kuna moja kati ya media ambazo ni za redio. Hii ni redio mpya kabisa ambayo imeanza kazi hivi karibuni, na Sallam SK bwana amepata fursa ya kufanya interview humo na amefunguka vitu vingi sana. Sallam amezungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo Sallam SK bwana amevizungumza katika hiyo media ni kuhusiana na mahusiano ya Harmonize Konde Boy, ambapo Sallam SK amezungumza kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawakijui. Yani ni watu wengi sana walikuwa hawakijui haswa kwamba kilikuwepo au kilitokea hapo kabla ya mahusiano haya kuanza mpaka yalivyoanza na vitu vingine kama hivyo. Chanzo kilikuwaje? Yani Harmonize alimpatapata vipi SARAH yule mzungu, SARAH Michelotti, binti wa Kiitaliano. Nadhani watu wengi sana walikuwa wafahamu kwamba Harmonize na SARAH walikutana kutana vipi. Sasa Sallam SK bwana amefunguka kwamba yeye ndiye chanzo cha Harmonize kufahamiana na SARAH, kitu ambacho baadaye ikaja kutajwa kwamba ndo moja kati ya vitu ambavyo vilimpa jeuri Harmonize. Yani mahusiano ya SARAH na Harmonize ndio aliyompaga jeuri Harmonize, akaamua mpaka kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, kwa sababu kipindi hicho bwana SARAH bwana tunafahamu kabisa kwamba yule ni binti wa kitajiri, binti mwenye mpunga. Kwa hiyo issue ya Harmonize kujitoa pale WCB alivyochajiwa hela ilikuwa sio kitu kigumu sana kwake, kwa sababu SARAH alikuwa na fedha, hivyo basi alikuwa moja kwa moja anaweza akatoa support kwa Harmonize. Sasa Sallam SK bwana alivyofanya interview siku ya jana ameelezea hili swala kwamba yeye ndo chanzo cha SARAH na Harmonize kufahamiana, na hiyo bwana imejidhihirisha kutokana na interview hiyo ambapo ni kwamba Mendes huyo Sallam SK aliwakutanisha Harmonize na SARAH. Kama ulikuwa ufahamu kwamba ni wapi star wa muziki Harmonize, hapa kuna post hapa, kuna media imepost kuhusiana na hiyo issue, wameandika kwamba kama ulikuwa ufahamu ni wapi star wa muziki Harmonize Tanzania na aliyekuwa mke wake SARAH Michelotti au SARAH TZ walikutana, basi Mendes au Sallam SK ametufahamisha kuwa walikutana kwenye birthday yake ambapo mrembo SARAH alihudhuria na kumuona au kuonana na star huyo Harmonize TZ, kisha kupeana namba za simu. Sallam akiwa kwenye mahojiano na kituo cha habari amesema kwamba ilikuwa ni birthday yangu, nilifanya pale Element. SARAH alikuja pale kuangalia tukio na alikuwa na boyfriend wake, walikuja wote. Nadhani baadaye akachukua namba ya simu ya Harmonize. Show ya kwanza kabisa ya Harmonize ilikuwa kwa kina SARAH. Walimlipa akatumbuize private nyumbani kwao. Baada ya hapo tukaja kusikia kwamba wapo katika mahusiano. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwamba Harmonize bwana na SARAH bwana walikutana katika party ya Sallam SK ambayo ilifanyika Element pale Masaki. Na katika show hiyo bwana unaambiwa kwamba katika hiyo show ndipo ambapo SARAH alichukua namba za Harmonize na akataka Harmonize ya perform nyumbani kwao. Katika show kulikuwa kuna sherehe nyumbani kwao, akataka Harmonize aende kuperform, na of course Harmonize bwana alifanya hivyo, na baada ya hapo ndo tukaja tukasikia tu kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano. Na ukumbuke tu kwamba hapo Sallam SK alimention kwamba SARAH alikuja pale Element katika party ya Sallam, alikuwa yuko na boyfriend wake. Kwa hiyo SARAH alikuwa katika mahusiano lakini akachukua namba ya Harmonize. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. So chanzo cha hawa wawili bwana kukutana ilikuwa ni party ya Mendes au Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platinumz. Hayo ameyafunguka yeye mwenyewe Sallam SK katika interview ambayo ameifanya siku ya jana. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo, ambapo kuna mtu ambaye amesema kwamba bwana Makonde hachezi, huyu anaitwa Isa CBD. Kwa jamaa mwingine kuna bidada hapa anaitwa Siwa Sumani anasema kwamba bwana kawaida bwana K yake hiyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana pita huku. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli arudiane tu na Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu ameguna tu du, kumbe SARAH alikuwa na boyfriend na akachukua namba ya Harmonize. 800 10 10 110 anasema kwamba bwana, kiukweli mambo ya mawasiliano hayo yakawakutanisha watu karibu. Kuna mtongeza huyu ndo shemela wetu tulikuwa tunamkubali sana kwa Harmonize. Okay, Monica Cake amesema kwamba bwana Sallam SK, so what, mbwa wewe, mbona wewe hukumtongoza? Acha chuki za kijinga pumbavu. Okay, mambo hayo wadau hao. Wadau hao wamekuja kufanya yao. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So kama ulikuwa ufahamu bwana Mendez au Sallam SK amefunguka hivyo katika interview ambayo ameifanya recently. Amedai kwamba yeye ndo chanzo cha Harmonize kukutana na SARAH Michelotti ambaye wameishi kwa muda mrefu sana hawa wawili. Yani mahusiano ya Harmonize na SARAH yalidumu kwa muda mrefu na SARAH na Harmonize walifunga mpaka ndoa, kitu ambacho watu wengi sana au wasanii wengi sana kiukweli hawawezagi kufanya kiurahisi rahisi tu. Nadhani kwa jinsi hapa tunavyoangalia hii situation inaonyesha kwamba SARAH alikuwa anataka sorry, Harmonize wakati anataka kujitoa Konde Gang, anataka kujitoa pale Wasafi aingie aanzishe lebo yake ya Konde Gang, ni kwamba alichajiwa fedha nyingi sana kama unavyokumbuka kwamba alichajiwa mpunga mrefu na Harmonize akaamua kwamba okay atajitoa, lakini SARAH kwa vile yupo pia akamsapoti kwenye issue ya kifedha. Lakini nadhani makubaliano yalikuwa ni kwamba Harmonize na SARAH wafunge ndoa, na ndo maana mara tu baada ya Harmonize kujitoa pale Konde Gang, baada ya Harmonize kujitoa tu pale Wasafi, tukaona kukawa na ndoa kati ya hawa wawili. Yani baada tu ya Harmonize kujitoa Wasafi, tukaona Harmonize amefunga ndoa na SARAH. Nadhani ilikuwa ni makubaliano kwamba nitakusaidia, lakini kama upo serious na mimi, kama utanioa na vitu vingine kama hivyo. So nadhani ndio hivyo mambo yakawa. Lakini baada ya muda tukaona kidogo mambo yakaja yakawa meusi, msimu ule wa majanga ya mdudu Rona na vitu vingine kama hivyo, basi wakaja wakaachana, na mpaka sasa hivi bwana tunaona kwamba wawili hawa sidhani kama tena kuna uwezekano wa SARAH na Harmonize kurudiana. Sidhani kama kweli kuna uwezekano wa SARAH na Harmonize kurudiana, ukizingatia kwamba wameishaachana kwa muda mrefu na Harmonize yuko katika mahusiano mengine na maisha yanaendelea. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza. Je, unahisi kwamba kitu ambacho amekisema Sallam SK ni kweli au hakina ukweli? Hebu tuwekee maoni yako na wewe pia hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha ili usiwe unapitwa na update zote mpya ambazo zinaendelea huko mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti. Ili usiwe unapitwa bwana, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile una subscribe. Na kama ukisubscribe hakikisha pia unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification kila tunapopandisha update mpya hapa hapa Drama TV.